فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها ولا يخاف عقباها. صدق الله العظيم.
Happy, happy, sunny, sunny, all of us, we say goodbye. Twakukaribisha sana mgeni wetu, kheri na baraka tele twakuombea. Twakukaribisha sana mgeni wetu, ya kukwambia yale yanotokea. Utandawazi umeshaenea, kila kitu wazi tunajionea. Leo mpaka wizi umeshaenea, kwa wazi wanajifanyia. Twajiombea heri kwa hali ilivyo sasa. Jamani, tujihadhari, tuwe salama. Utalii smartphone zimeshaingia, leo mpaka shuleni tunazitumia. Mgeni wetu rasmi, mambo yashaenea, mauti bila kuelewa, kila mtu ana nafasi kujielezea, hata kama haribu waweza jamia. Leo ubakaji unaendelea, viungo kuuzwaji wanajifanyia, michezo ya bahati wanajifanyia, wanaona ni nafasi ya kujipatia, wanaenda uchi wawaangalia, wakaka wameasi ushoga wajifanyia.
Hii miezi 7 wazazi na wahusia, msiwape kazi ya kuuza genge. Hawa vijana msiwape kazi ya kuuza mihogo, vitumbua pale nyumbani, msiwape kazi ya kuuza duka. Hawa vijana mwatafutie sehemu waende wakaisome dini yao. Sasa hivi tunaishi katika zama za sayansi na teknolojia. Zama hizi zinahitaji wasomi, wasomi ambao wamesoma elimu ya sekula kwa maana ya shule, pia wamesoma elimu ya mwongozo. Kwa kuwa na daktari anaitwa Abdallah au Khadija, basi daktari huyu pia awe pale katika kutekeleza majukumu yake, ajue anatekeleza kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lengo la makusudio kuweza kufikisha lengo la
Una uhakika wewe umekunywa pombe, hata kama ni kwa tone moja, utakwenda motoni bila hesabu yoyote, kwa sababu umeshindwa kutii mipaka aliyoleta Mtume sallallahu alaihi wasallam, isipokuwa yule Aliyetubia na akarejea kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la pili, kwa
Shita waktasibil adab. Nyinyi mlio wahitimu mmenitaka niwaambie maadili. Sasa ninawaambia hivi, huyu mwana wa zuoni anasema, iwa mtoto wa umtakaye, iwa ni mtoto wa rais, iwa ni mtoto wa mtemi fulani, iwa ni mtoto wa mfalme fulani, iwa ni mtoto wa tajiri fulani, iwa mpaka mwisho utakavyo, lakini vyote hivyo havitakusaidia kama hauna adabu. Mkamilifu zaidi katika nyinyi kwa upande wa imani ni yule aliyokuwa na maadili.
Tunakuomba Rabbana kusaidia kwa heri ya kuonana, Mola awafanikisha. Mwisho hapa tumefika, tuombeni dua, sogeni mbali kufika, mwitawale dunia. Awajalie Rabbuka lengo lenu kutimia. Amina Rabbi, amina, Mola awafanikishe.
Watoto biasbabi shatta, kwa sababu zifuatazo. Al-awwal, moja, almalu huwa sababu wujudi ilmi, mali ndiyo sababu ya kupata elimu. Mfano, pale mzazi anapotaka elimu bora kwa ajili ya mwanaye, itamlazimu kulipa kiasi fulani cha pesa kwa ajili ya mtoto wake kupata elimu hiyo.
Afdal min almali fi mustakbal auladina, Elimu ni bora kuliko mali katika kumlea mtoto.
Athani.
Shukran.
Shukran, shukran, jazakillahu khair. Wal an huwa waqtu asila, falyatafadhal mashkura. Na sasa ni wakati wa maswali. Somo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ismi Swaumu bin Yusuf, jina langu mimi ni Swaumu. Kalfu wa mamaku, nimesimama hapa mbele yenu. An uswila swali, kuuliza swali. Swali ula, swali la kwanza. Kaifal alim daimun yamutu ma ilmi, ni kwa vipi mwenye elimu hufa na elimu yake? Ma faidatil ilmi fi waladina, ni ipi faida ya elimu kwa watoto?
Mwenye elimu hufa na elimu yake, bisababu, kwa sababu ilmu yahfadhu fi rasi, elimu huhifadhiwa kichwani. Wa idha mata binu Mama dufina maamalihi, na anapokufa mwanadamu hufa na elimu yake. Walaki na lakini ilmu ya walaki na lakini almalu yahfadhu fi sudur.
Shule ya Sekondari Senge ina takriban wanafunzi Waislamu wapatao 379. Kati ya hao wavulana ni 166 na wasichana ni 213. Ndugu mgeni rasmi, shule yetu imepata mafanikio kadhaa na changamoto pia. Yafuatayo ni mafanikio tuliyoyapata katika mwaka 20. Mwalimu mmoja wa kujitolea katika kufundisha somo la elimu ya dini ya Kiislamu, kutoa msaada kwa wanafunzi wenzetu wa Kiislamu kwa kutatua changamoto mbalimbali zinazowakabili kupitia fedha za mfuko wa wake.
Tutayafanyia kazi kwa ufanisi wake.
Hivyo sisi wanafunzi wa Kiislamu kutoka shule ya Senge Sekondari Senge tunaomba shukrani.
Kidini, kwa sababu wanafunzi hao wengine wamekufa, wengine wamekufa. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwahusia watu, anasema wala taqtulu auladakum adabiyu. Kuna kuuliwa kihakika kabisa, umemchukua mtu ukamkata shingo ukamchinja, hapo utakuwa umemuua. Lakini kuua kulikokuwa kubaya pia ni kuua mtu uko naye unaishi naye, umemuua kiadabu, hana ilmu. Mwanafunzi yoyote asiyejua kuswali, mzazi wake ndiye mshirika mkubwa aliyemuua mtoto. Kwa hiyo atakwenda kufufuliwa siku ya Kiyama katika watu wauaji. Amemuua mtoto wake huyu. Utashangaa sana, mimi nimemuua wakati nilimvalisha mataji hapo
Hapo kwenye mahafali bwana, mimi ndo mzazi niliojitoa, kama ni wa kike babake akuja, ulikuwa mimi. Vipi na sisi tumewaua watoto? Umemuua mtoto kwa kuwa hukumfundisha elimu ya dini. Sasa mwalimu hapa ametuhusia, inapaswa kukaa kichwani, iwekwe kichwani. Sasa waonaje siku umetoka ile uone kama umekosa maadili, ile nguo ambayo haipaswi kuwekwa kichwani ukaweka kichwani, alafu utoke. Maajabu ya Rahman. Kwa hiyo haya yote, ana mtoto hajui kuoga nini na nini, ajue yeye ndio muuaji. Sasa aondoke hapa akafanye tauba. Tauba ni kuhakikisha yule mtoto ameyajua yale ambayo alikuwa hayajui katika mafunzo.
Kwa kiongozi anayebaki, Amiri changamka, mpe kitabu kama zawadi ya form 4 kwa vijana anayebaki. Haya, sogea hivi. Kamera. Yeye mpaka sasa ni katibu wa jumuiya pesa, maana mhasibu kwa upande wa kiume. Haraka haraka. Hamis Amirat Yasini Msara chap chap. Upande wa wasichana Malha Muhammad Hamis Kasim, ofisi ya katibu. Kuna yupo haja kuja kwenye vyeti vya wanachama. Sharif Abubakar Sira Adinani Mustafa Rajab Jafari Saidi Mangu Brian Moses Manuel Twalibu Muhammad S. Nadia Ibrahim Ali Nadia Ibrahim Lailati Juma Selemani Jat Hasani Abbas Hidaya Khalifani Selemani. Changamkeni. Amina Rajabu Sima Jazira Tawakal Athman Ramla afuatiwe na Fatuma Rajabu Mkoma. Ajira Ibrahim Hussein Aisha Rajabu Kilongo Aziza Ramadhani Jingu Aisha Juma Ramadhani Shakira Abdullahi Hamisi.
يا ليت اليوم تفهمني وتفهم خاطري وارحل، تكلم والشجرة مني، سيف الهم تراه استل، سيف الهم تراه استل، جفا الأصحاب يقتلني تقتلني تراه سهل، تكلم.